Tunakwenda kwenye nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Kiujumla, kwenye sehemu ya uongozi, nini kipo kichwani kuhakikisha mnakwenda kutimiza kwa usahihi kile mnachokifuata?
Tumesherehekea uchampioni wetu wa ligi kuu. Tumefanya pati kidogo sana, yani kama ukichukua kwenye asilimia ni 10% ya sherehe ambayo inabidi tuifanye tukisherehekea uchampioni ya ngapi. Ni ile mliona jana ni 10% tu, 90 tumehifadhi. Tumehifadhi kwa sababu jana tumechukua ubingwa wetu wa ligi kuu, lakini ni mara ya 29 tunaochukua ubingwa. Maana yake mashabiki wa Young Africans sio wageni na uchampioni wa ligi kuu. Wanafahamu ladha ya kushinda ligi kuu, wanafahamu utamu wa kuupata ubingwa wa ligi kuu. Kitu ambacho mashabiki wa Young Africans wanakiota, wanakitamani kitokee, ni hii timu ipate uchampioni wa Afrika. Na hiyo ndio sababu tukasema tufanye kwa 10% tu, ili focus yetu sasa ibakie Afrika Kusini. Tunaondoka nchi hii leo, tunaamini kabisa dua za mashabiki wetu, dua za wapenzi wetu, wanachama wa Young Africans ni kuiona hii timu inakwenda kwenye hatua ya nusu fainali, hatua ya fainali. Tuna faida ya goli 2 mkononi, lakini kwenye football hizi goli 2 bado si lolote kama hautacheza vizuri kwenye uwanja wa ugenini. Kwa hiyo tumefanya pati kidogo ili wachezaji wajue kabisa kubwa linalohitajika ni uchampioni wa Afrika. Mwanzoni wakati tunaingia tulikuwa tuna set malengo kwamba twende group stage, twende quarter final, then twende semi final. Sasa hivi tumeshaangalia vizuri, tumeshafanya tathmini vizuri, inawezekana kabisa Young Africans kubeba uchampioni wa Afrika. Kwa hiyo tunaondoka kwenye ardhi tukiamini malengo makubwa tuliyokuwa nayo, insha Allah tunakwenda kuyakamilisha pale Afrika Kusini.
Marumo Gallants wakati wanacheza mchezo dhidi yenu hapa nyumbani walionyesha upinzani, mchezo ulikuwa tough sana, wote tulitizama mchezo. Mmejipangaje kuhakikisha mnachokwenda kukifanya kule nyumbani kinang'amua kile ambacho walikitoa hapa kwa ugumu wake?
Football ya Afrika ipo hivyo ndugu yangu. Na ndio maana kuna, unajua huko Afrika huko ndio 80%, zaidi ya 80% ile home ground advantage inafanya kazi kwa asilimia kubwa. Mtu anaweza akawa mbovu ugenini akaenda kuwa mzuri zaidi kwake.
Kisha mchezo unakwenda sawa.
Nabi anataka baka 20.
Baka 20.
Ndugu yangu.
Vitisho au ni nini?
Bwana
Simenti mfuko mmoja tofali tatu.
mwenyewe afisa habari kanishtua hapa. Tukaanza mechi na baka 20.
Hatari. Unadhani ni pressure ama ni nini kocha kusema kitu kama hicho?
Hatari. Hamna bana. Nafikiri ameongea kwa ajili ya kuonyesha determination anayotaka kwenye hii game, namna ambavyo anataka watu wakapambane. Unajua ukimzungumza Ibrahim Bacca sasa hivi unazungumza mwanajeshi ambaye akiingia kiwanjani hachezi tu kwa miguu yake, anacheza pia kwa moyo wake. Kwa hiyo nataka watu wa namna hiyo. Unajua kwenye mechi hizi za Afrika, jana si mmeona nani wale mechi ya Mamelodi wamepungua wawili, lakini kwa sababu wana play with their heart, hata kama wangebakia wawili mule ndani, yaani jamaa Mamelodi 11 wao wawili bado wasingefunga goli. Maana yake tunataka watu ambao wanakwenda kuweka kila kitu kwenye line kwa ajili ya kupambania club. Kwa hiyo naamini hii message na mkiipost hii, maana yake wachezaji wote watafahamu kwamba nini kocha anataka tu achieve kwenye mechi hii ya Marumo. Tunataka watu ambao wanakwenda kucheza kwa ajili ya mioyo yao, wakijua hii ni hatua kubwa ya semi final, inahitaji ucheze wa kujituma uweze kupata matokeo mazuri. Maswali ya Marumo yameisha, turudini maswali ya hapa. Au hamtaki tuzungumzie ubingwa?
Tuzungumzie medali yako, uliwakumbushia watu.
Sasa ndugu zangu, niwaambie kitu, na nyie mtakuwa walinzi wetu wazuri kabisa. Sisi tumetoa ubingwa, lakini bado ligi inaendelea, bado michezo miwili. Tunaomba, tumewasiliana na jeshi la polisi, tumewasiliana pia na wenzetu wa bodi ya ligi. Kombe hatujapewa bado. Tafadhali, tunaondoka nchini kama mabingwa. Tulindieni kombe letu. Tulindieni kombe letu. Kuna watu msimu ulianza waliahidiwa ubingwa. Tuyo mashuhuda. Kuna watu waliahidiwa ubingwa. Sasa tuje tukarudi tukasikia amepita Bakari sijui. Bwana kwenye kabati tuliandaa. Lindieni kombe letu tulikute.
Kuna wasiwasi?
Watu walishaahidiana ubingwa, sasa tujue ubingwa gani? Leo tumeahidiana ubingwa, ngao hawana, Mapinduzi hawana, FA hawana, ligi washakosa. Sasa ubingwa gani wanaahidiana she? Kwa hiyo kitu imetufikirisha kidogo. Tuondoa kitu tumepeleka barua yetu bodi ya ligi. Tunaomba, tunasafiri, tunakwenda kuwakilisha nchi. Taji letu lifungieni vizuri.
Wengi wanasema kuna utofauti mkubwa sana kwako na afisa habari wa timu zingine. Umeingia Young Africans, unaenda kubeba medali ya NBC Premier League. Upo Young Africans tayari upo nusu fainali ya kombe la Azam. Upo Young Africans na unaenda kukamilisha ratiba ya nusu fainali ya pili. Unajisikiaje kwa utofauti huo na maafisa habari wengine?
Mimi narudia kauli mara ya tatu leo. Hii ni mipango tu ya Mwenyezi Mungu Sheikh. Haimaanishi kwamba mimi ni bora kuliko wengine. Hata hapa Yanga hapa wamepita wamba kwelikweli Sheikh. Wamepita watu wakubwa wajuzi kwelikweli. Lakini Mwenyezi Mungu mipango yake huwa anachagua wa kumpa kwa anachokijua yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe. Si ndio bwana? Wamepita kaka zangu wengi wamefanya kazi nzuri, lakini hawakubahatika labda pengine kuenda na timu kwenye hatua kama hizi za semi final. Kwa hiyo mimi wala si hesabu hii kama ni mafanikio yangu, na hesabu hii kama ni mpango wa Mwenyezi Mungu ambao sasa unarudi na nyinyi wenzangu. Unaelewa? Kwa sababu sisi tunapewa kazi ionekana kwamba hawa masela hawa wanaleta mambo yasiyoelewa kwenye kazi ya utoto mwingi. Lakini kumbe ule utoto ndani yake Mwenyezi Mungu anautumia kuleta ladha tofauti kwenye football, kuleta generation tofauti na anaibariki. Imagine tumeingia alafu tungetoka patupu. Si ndio watu wangesindikiza na maneno yao kabisa, lakini tumeingia, Mwenyezi Mungu ametupa kinga, timu inafanya vizuri, uongozi unafanya vizuri, maana yake yale mazuri ambayo viongozi waliyaona kwenye kuamini vijana sasa anakwenda kutokea. Kwa hiyo maana yake sasa Kitayosce wamepanda shehe. Tutafuta afisa habari kule. Si ndio bwana? Watapanda si nani Pamba nao si Fountain Gate, mtapata kule nafasi na nyinyi mtaenda. Yanga tayari mimi nipo huku, futeni mawazo kabisa. Tafuteni timu nyingine huku.
Unakuja kuchukua nafasi.
Huku Yanga pagumu kaka.
Yaani kwamba utoki.
Mimi naenda sana Engineer Hersi. Uchaguzi ukiisha tuigora tukisha nipo tena.
Unagombania?
Yaani mimi dua zangu kwake tu. Tunapiga akishinda uchaguzi tena miaka 4 nimo.
Sababu ipi hasa ambayo inakufanya uwe na matamanio makubwa ya kuendelea kuitumikia klabu ya Young Africans?
Mimi nimeingia Yanga nina kilo 54. Sasa hivi nina kilo 66. Hii ni miezi 7 tu. Shen, nitaka niende wapi? Nirudi kwenye kilo 54 nataka.
Kitayosce imepanda.
Mimi nika sababu ya Kitayosce. Mko wengi vijana wenzangu, mko wengi. Acheni hizi mic, acheni kuhoji watu, tafuteni kazi Kitayosce. Pandisheni timu na nyie. Yanga hapa nafasi imezibwa tayari, nipo hapa. Na nimwambie inakwenda sambamba na urais wa Hersi. Akishinda tena mwijao nimo. Unaona nimeingia kijana nikatoka mzee. You never know.
Ally Kamwe, kuna baadhi ya mashabiki uliwaahidi surprise kwa siku kama ya leo, lakini baadhi ya wananchi hawajaiona ile surprise. Ni vipi?
Bwana, nimeona message nyingi sana, watu wanasema bwana kiongozi uliahidi unashusha vyuma. Na chuma hatujakiona. Mimi niwaambie wananchi, ule ulikuwa mtego. Ule ulikuwa mtego.
Kwa umeteguka.
Ilibakia kidogo ninase. Baadaye akili kachekecha.
Ukaona sio kweli.
Nikaona hapana. Nilicheka kwa mbali nikachungulia ngana.
Sio kweli.
Acha mimi ndugu zangu wananchi, acha nikashangilie nao pamoja. Kwa hiyo niwaambie tumereserve ile kwa ajili ya fainali ya Afrika.
Kwa hiyo watarajie.
Tumejadiliana mchezo wa fainali.
Ndio familia zinakuja.
Familia yangu sasa itakuja pale. Lakini jaa Chamazi iliangalia angalia vizuri nikaona huko wenyewe kina Zaka, wenyewe kina Zaka watabiliki wale. Unaweza ukashangaa umeenda pa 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 ya Mungu mengi. Kuna viongozi wakiita waandishi wanaomba radhi, bado tunaomba radhi. Huu rais wa kuongea vitu vizito. Hapa anahutubia nchi mambo mazito. Sasa jamani, mimi sio wa mwisho kupanda ndege. Naomba ruksa yenu kwa mara ya mwisho.
Ali, kuna jambo la kuweka sawa hapa kabla hatujaondoka, wana michezo wafahamu.
Mubenga.
Ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara mmeshatangazwa nyie.
Naam.
Siku ya kukabidhiwa kombe kwenye medali ya Mbeya, kuna nyota Feisal Salum ambaye kwa sasa hayupo kwenye kikosi.
Mbeya hiyo. Fei Toto.
Medali yake
Little Magician Feitoto. Mtaalamu wa boli kutoka Zenji. Utaratibu ni ule ule, Feitoto. Avic Town. Medali haitavuka boti. Uje uifate Avic Town kule kule ambako ulikimbia. Medali yako tutakuhifadhia chumbani kwako pale pale. Haitapanda boti. Upande boti uje uifate medali yako. Elite Magician Feitoto. Medali inakusubiri Avic. Avic ni kama maji. Utakataa kuyaoga, utayanywa.
Safari njema.
Na Afrika tutamhifadhia pia. Afate zote. Little Magician Feitoto.
Atapata na Afrika ya FA.
Ya FA pia. Taratibu ni hiyo tu, sharti na vigezo kuzingatiwa. Haitapanda boti kumfuata. Itabidi apande boti aje Dar es Salaam, achukue gari aje Avic Town chumbani kwake mwenyewe, afungue, atakuta mzigo wake.
Sawa.
Simeleweka hilo? Kama maji Avic Town. Usipoyanywa utafanyaje? Naenda.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili, ua ua. Mwana Simba hilo.
Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimuonyeshe hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutokana nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.